Susan Wojcicki, mwenyekiti mtendaji wa zamani wa YouTube, amefariki dunia Ijumaa hii Agosti 9 akiwa na umri wa miaka 56. Susan alikuwa ameshika wadhifa huo kwa miaka 9 na alikuwa mmoja wa waajiriwa wa kwanza kabisa wa Google. Kifo cha Wojcicki baada ya kuugua saratani kwa miaka miwili kimetangazwa na mumewe Dennis Troper katika posti yake ya Ijumaa jioni kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Ni kwa huzuni kubwa kwamba ninatangaza habari za kifo cha Susan Wojcicki, mke wangu mpendwa wa miaka 26 na mama wa watoto wetu watano, alituacha leo baada ya miaka miwili ya kuishi na saratani ya mapafu isiyo ya seli ndogo, Troper aliandika katika chapisho hilo. Susan hakuwa tu rafiki yangu wa karibu na mwenzi wangu katika maisha, bali pia alikuwa na akili angavu, mama mwenye upendo na rafiki mpendwa kwa wengi. Athari yake kwa familia yetu na ulimwengu haipimiki. Tumesikitishwa, lakini tunashukuru kwa muda tuliokuwa naye. Tafadhali iwekeni familia yetu katika fikra zenu tunapokabiliana na wakati huu mgumu. Kwa upande wake, CEO wa Google na Alphabet Sundar Pichai amesema Susan alikuwa mmoja wa watu wachangamfu na wenye nguvu zaidi niliowahi kukutana nao. Kifo chake ni pigo kubwa kwetu sote tunaomjua na kumpenda. Kwa maelfu ya wafanyakazi wa Google aliowaongoza kwa miaka mingi na kwa mamilioni ya watu duniani kote waliomwangalia, kunufaika na utetezi wake na uongozi wake na kuhisi athari na mambo mazuri aliyoyaunda katika Google. Kwa miaka miwili iliyopita, hata alipokabiliana na shida kubwa za kibinafsi, Susan alijitolea kuboresha ulimwengu kupitia misaada yake, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono utafiti wa ugonjwa uliosababisha kifo chake. Najua hilo lilikuwa na maana sana kwake na ninafurahi sana alichukua muda kufanya hivyo. Susan kila wakati aliwaweka wengine kwanza katika maadili yake na katika maisha ya kila siku. Sitawahi kusahau wema wake kwangu kama nugla mtarajiwa miaka 20 iliyopita. Wakati wa usaili wangu wa Google, alinichukua kwenda kula ice cream na kutembea kuzunguka campus. Nilivutiwa na Google na Susan. Najisikia mwenye bahati sana kutumia miaka mingi kufanya kazi na Susan kwa karibu, kama anavyohisi wengi wenu pia. Alikuwa akipendwa sana na timu zake hapa. Wakati wake duniani ulikuwa mfupi sana, lakini alifanya kila dakika iwe ya maana. Tuko karibu na familia ya Susan, ikiwa ni pamoja na mume wake na mfanyakazi mwenzetu wa Google, Dennis. Tutaeleza zaidi hivi karibuni jinsi tutakavyoadhimisha maisha yake. Wakati huo huo, tuheshimu kumbukumbu ya Susan kwa kuendelea kujenga Google ambayo angejivunia.
Get in the know, come on and get